Kwa nini Mungu anakupatia mema na unapaswa wewe kufanya nini sasa? Sio kufanya nini ili upate mema. Maana yake baada ya kupata hayo mema unapaswa kufanya nini? Kwa nini Mungu akupatie mema na wewe unapaswa kufanya nini katika hayo mema Mungu anakufanyia? Na labda nisisitize kama nilivyosema awali, asiwepo mtu yoyote, hata kama unapitia magonjwa, hata kama una hali ngumu sana ya madeni, hata kama unapitia hali ya manyanyaso ya aina yoyote, au hata kama unapitia hali ambayo huwezi hata kuieleza kwa watu, hayapo mambo ambayo yanakupata mabaya yasiyo na wema ndani. Utakuwa ni binadamu wa kwanza ambaye unapatwa na mambo ambayo hakuna wema wa Mungu ndani. Nina uhakika upo wema wa Mungu, na sio huo tu, utakuwepo wema wa Mungu juu ya maisha yako.
I receive.
Lakini kwa nini Mungu anakupatia wema wake na unapaswa kufanya nini? Namba moja, kwa nini Mungu anakupatia wema wake? Mungu anafanya hivyo kudhihirisha pendo lake. Kwenye love, watu wote mnaelewa, hata kwenye mahusiano ya kawaida, hakuna upendo ambao hauna giving.
Oh yes.
Hakuna upendo ambapo ndani yake hakuna kitu unachokuwa offered. If we claim there is love somewhere, that means there is something has to be offered for the love to be complete. Upendo hauwezi kuwa kamili mahali kama hamna kitu kinatolewa. So kile kitu kinachotolewa kwa upendo au ule wema ni ishara kwamba there is love here.
Oh yes.
So Mungu hawezi kusema anatupenda alafu hakuna anachodhihirisha kwetu. Na Mungu mema yote anayofanya ndani mwake ukichunguza kuna upendo fulani hivi. Zaburi ya 136 mstari wa 4. Maandiko anasema yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, maana fadhili zake ni za milele. Nipe NIV. To him who alone does great wonders, is love, ambapo kwa Kiswahili anasema fadhili, is love endures forever. So hayo mambo anayofanya maajabu kwetu, Biblia inasema yanabebwa na nini? Na upendo wake wa milele. So Mungu anapokuwa anaonyesha upendo kwa kukupatia chochote, kukuponya, kukusaidia, kukuepusha na majanga, Biblia inasema anajaribu kudhihirisha kwamba I love you.
Oh yes.
Wale wanaopendwa na Mungu wameitikia wenyewe peke yao. So Mungu anajaribu kuonyesha kwamba anakupenda. So upendo wa Mungu, watu wasema Mungu anatupenda, Mungu anatupenda, and there is nothing that God can do to us. Kwa hiyo kama Mungu hawezi kufanya chochote ambacho ni kuonyesha upendo, wema, hatuwezi kusema Mungu anatupenda. Lakini kwa anayoyafanya Mungu kwetu kila siku, hata wewe ni shahidi, Mungu anakupenda.
Yes. I receive it.
Upande huo kwa sawa, Mungu anakupenda.
Oh yes.
Inua mkono kwa madaa, sema wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Sema tena. Rudia maneno hayo, wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Wanikatae wote, Mungu ananipenda.
Najua umekaa karibu na mtu, mwangalie usoni na mshike mkono hivi. Mwambie kuna siku najua unaweza kunigeuka.
Kuna siku najua unaweza kunigeuka.
Wewe si malaika.
Wewe si malaika.
Lakini hata ukifanya hivyo, just know in advance, God loves me.
Lakini hata ukifanya hivyo, just know in advance, God loves me. Somebody put your hands together for Jesus.
Na yapo maisha ambayo Mungu aonyeshe upendo, ili aonyeshe upendo.
Yes.
Kuna kipindi utachukiwa na watu wote, I mean wote.
Yes.
Huwa nawaambia watu kama hujafika hiyo eneo ambao kila mtu ni kama amekukimbia, bado unavaa pampers hujakuwa. Yohana 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Alipompenda akafanyaje? Akatoa mema, akaofa. Where there is love, lazima pawe na giving.
Oh yes. Oh yes.
Lazima pawe na kitu cha kuofa.
Oh yes.
So alipotupenda akatoa mwanae wa pekee ili tupate uzima wa milele. Swali, tulimpa nini sisi? Ulikuwa na sifa gani ya Mungu kuja kukusaidia? Lakini upendo wa watu wengi ulionao kwenye jamii, akiwepo rafiki yako uliyekaa naye, ni lazima kuna kitu unamfanyia.
It's like a barter system, mnabadilishana. Lakini Mungu tulikuwa hatuna chochote. Tena wengi mngalikuwapo katika mambo mabaya.
Oh yes.
Lakini Kristo alikufa kwa ajili yenu hata kabla hamjamjua.
Oh yes.
Nyanyua mikono miwili kwa ujasiri, sema nakupenda Yesu.
Ninakupenda Yesu.
Rudia tena. Rudia tena.
Ninakupenda Yesu.
Kwa ujasiri bila aibu.
Ninakupenda Yesu. Ninakupenda Yesu.
Kwa nini Mungu anatufanyia mema? Nijibu wote. Kwa nini Mungu anatufanyia mema?
Kudhihirisha pendo lake.
Anadhihirisha upendo wake. So haya mema Mungu anadhihirisha upendo. So Biblia inasema katika mambo mengi ambayo Mungu anafanya, anafanya ili pawepo na ushuhuda. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 14 mpaka 17. Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katikati ya makutano, wakapiga kelele. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja ya ninyi. Stop there. Barnaba na Paulo walikuwa wamefanya muujiza wa kumnyanyua kiwete. Sasa mahali pale walipofanya muujiza wa kumnyanyua kiwete, walikuwa hawajawahi watu kuona. So walipoona Barnaba na Paulo wamemnyanyua kiwete, wakasema hawa ni miungu, kwa sababu kule walikuwa hamjui Mungu. Walikuwa wanaabudu miungu, wakasema miungu wametujia kwa sura za wanadamu.
Oh yes.
Wakakimbia mara moja, wakaenda kuchinja ng'ombe. Kwa wale mnaosoma Biblia, wakaenda kuchinja ng'ombe ili watoe kafara. Kwa nani? Kwa Paulo na Barnaba, wakijua ni miungu imekuja kwa njia ya wanadamu.
Oh yes.
Kwa sababu wao kwenye jamii ile waliabudu miungu siku zote na hawajawahi kuiona, ni sanamu. Sasa walipoona matendo akasema no, no, no. Kumbuka hawamjui Mungu.
Oh yes.
Walikuwa ni mataifa kipindi kile, injili haijawafikia. Walipoona wakasema hii ni miungu, haiwezekani huyu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo wakataka kuchinja, kutoa dhabihu, kutoa kafara kwa ajili yao. Paulo akakimbia na Barnaba kwenda kuwakataza kwamba sisi ni binadamu kama nyie.
Oh yes.
Hatupewi utukufu, utukufu ni wa Mungu peke yake.
Oh yes.
So wakaenda kuwakataza. Hebu weka andiko tuendelee. Wakasema, kina Bwana, mnafanya nini haya? Sisi nasi ni binadamu hali moja na ninyi. Twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Napo sikiliza mstari unaofuata. Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa waende katika njia zao wenyewe. 17. Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda.
Oh yes.
No, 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 no. Hakujiacha pasipo nini? Pasipo ushuhuda. Ushuhuda aliutengenezaje? Kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yao chakula na furaha.
Oh yes.
Mimi katika Mungu kutenda mema lazima watu wapate chakula.
Oh yes.
Hawajanisikia jamani. Watu wapate mavuno, watu wapate mvua, lakini zaidi wawe na furaha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ask your neighbor, are you happy? Tell your neighbor, don't fake it. So maandiko yanasema Mungu hakujiacha pasipo nini? Kwa kuwa hakujiacha pasipo shuhuda, alifanyaje? Ili ushuhuda uwepo alifanyaje? Rudisha mstari 17. Tusome wote. 1 1 2 3. Lakini
Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha.
umeona hiyo?
Oh yes.
So huu wema ni wema wa aina gani? Ni wema ambao Mungu anaonyesha upendo au hii ni staili nyingine? Sababu ya huu wema ni Mungu aonyeshe upendo? No. Sababu ya wema anataka pawepo na testimony. Kwa sababu watu hata wanaonyesha wema kwanza hawamjui.
Oh yes. Yes.
Ila anataka baadaye watakapokuja kumjua wawe na shuhuda kwamba huyu ni Mungu alitutendea A B C.
Oh yes.
Nataka kila mtu aliyekuja mahali hapa, au upande wale wako sawa.
Oh yes.
Nataka mtu aliyekuja leo hapa, utakapoondoka kwenye ibada hii, siku chache zilizobaki, na kutamkia nikiwa mtume wa Mungu aliye hai, lazima uwe na ushuhuda.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Lazima uwe na ushuhuda.
I receive.
Hey, Nyosha mkono wako. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natamka kabla mwaka huu kuisha.
Ninatamka kabla mwaka huu kuisha.
Lazima niwe na ushuhuda.
Lazima niwe na ushuhuda.
Lazima niwe na ushuhuda.
Lazima niwe na ushuhuda.
Sema kwa nguvu. Amen.
Amen.
Keti, keti.
We testify.
Sorry, angalia. So Biblia inasema akujiacha. Kwa Mungu hawezi kuacha.
Yes.
Let me tell you.
Oh yes.
Uzuri nimeshawaambia mwaka unaokuja utakuwaje.
Oh yes.
Wengi nimeshawaambia mwaka unaokuja utakuwaje.
Yes.
Kama ulikuwa haumchi Mungu, anza haraka.
Oh yes. Oh yes.
Kama ulikuwa hujaokoka, okoka haraka.
Oh yes.
Mwaka unaokuja Mungu atakuwa anafanya special kwa ajili ya watu wake.
I receive.
Na ameanza kufanya mapema, ameanza kuonyesha.
I receive it.
Sijasikia vigelegele ndani. Sijasikia shangwe upande huu. Sijasikia ndelemo upande huu.
Oh yes.
Nani ni mtu wa Mungu? Nani ni mcha Mungu? Nani ni mtumishi wake?
Oh yes.
Nani anampenda Yesu?
Oh yes.
Mwakani ni mwaka wetu sisi.
I receive it.
Mungu anataka shuhuda.
Yes.
So Mungu anataka sasa, amefanya hivi. Amefanya hivi. Anataka ukitembea hivi unawaambia watu, ameniona. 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 Mwambie mwenzako, ameniona. Oh, ameniona. Mwambie mwenzako, ameniona. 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 Mgeukie mwenzako nikwambie kitu. Mgeukie mwenzako nikwambie kitu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Utakuwa naimba hivyo mwakani. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana
Kwa kuwa yeye ameniona. Imba wewe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamchezea Yahweh kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Mwambie mwenzio, mwambie.
Ameniona. Ameniona. Biashara yangu, maisha yangu, watoto wangu na afya yangu. Ameniona. Ameniona. Ameniona Yesu. Ameniona Bwana.
Yes, yes.
Ameniona. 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 Cheza.
Wewe, wewe, wewe. Mungu akikuona ucheze hivyo. Onyesha, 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 onyesha. Che, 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 che. Unachezaje hivyo? Mungu amekupa mgari. Mungu amekupa ghorofa. Amekupa cheo. Amekuponya ugonjwa. Amekuponya na ajali. Unachezaje? Twende.
1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Keti. Mwambie mwenzako nafanya maandalizi ya ushuhuda.
Ninafanya maandalizi ya ushuhuda.
Mwambie nafanya maandalizi ya ushuhuda.
Ninafanya maandalizi ya ushuhuda.
That day.
Yes.
Wengine inaweza kuwa ni leo jioni.
I receive.
I'm telling you.
Oh yes.
Mungu hawezi kujiacha pasipo shuhuda.
Yes.
Biblia inasema aliwaachaga kwanza.
Yes.
Watu wafanye wanayofanya.
Oh yes.
Watu wafanye dhihaka.
Oh yes.
Rudisha mstari wa 16. Mungu anaacha watu waongee kwanza.
Oh yes.
Tuongee wote. 1 2 3 tusome. Ambaye
Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika.
waende katika njia zao wenyewe. So kuna kipindi Mungu anaacha watu waende kwenye njia zao.
Yes.
Wawabeze watumishi, yes.
Yes.
Wambeze Yesu, yes.
Yes.
Wabeze wokovu, yes.
Yes.
Wawabeze wateule, yes.
Yes.
Lakini wewe uliyesemwa, yes, na ukata tamaa, yes, ushuhuda wako unakuja.
Yes. Yes. I receive it.
So namba moja, kwa nini Mungu anawapa watu mema?
Yes.
Kwa nini namba moja? Namba moja hili, namba moja, tuanzie namba moja, namba moja. I want to see if you are understanding what I'm preaching. Ili kudhihirisha upendo wake. Ni obvious mtu akikupenda lazima aonyeshe wema, sio? Namba mbili, kwa nini Mungu anaonyesha wema? Ili ajitengenezee nini? Shuhuda. Namba tatu, kwa nini Mungu akufanyie mema? Au kwa nini Mungu afanyie watu mema? Namba tatu, ili awavute watu watubu. Listen to me. Tunaishi kinyume na kanuni za Mungu sana. Nimeangalia maisha yetu ya kila siku. Wengine kadri Mungu anavyotendea wema ndio wanaenda mbali na Mungu. Tofauti kabisa na Mungu ambacho anakitarajia. Mungu anakupa wema kukuvuta kwake. Neno kutubu, andika kutubu, ambayo ni to repent kwa Kiingereza. To repent maana yake ni to turn, kugeuka. Maana yake Mungu alikuona ulikuwa unaenda njia hii. Kwa mfano ulikuwa unaenda kwa waganga, anaamua kukupa wema wake ili usiende huko. Turn ndo maana ya toba, turn. Mungu alikuwa anakuona una hali ya ibada, anakutendea kitu ili uturn. Neno kutubu ni kugeuka, kugeuka na kuchukua njia nyingine. Asiyetubu maana yake anakuwa anaenda wrong direction. So the word repent means to turn and to have a new direction. So you take a new direction. Unaenda kwenye uelekeo mpya. Una turn. So Mungu anapokutendea mema is like he's calling you. So some of you, the more Mungu anapokutendea mema, unakimbia kwake. Wengi mnaabudu hapo kwa sababu wakati mwingine huna hela. Maisha ni magumu. Kuna muujiza unataka, lakini ukiupata na kuhakikishia hatukuoni tena. So Mungu hafanyi muujiza ili ukimbie. Mungu anafanya muujiza umfuate, ugeuke. Kama ulikuwa umeenda mbali, sasa urudi kwake. Na angalia, kuna watu walifanya mambo ambayo Mungu hakupenda kwenye kitabu cha Warumi. Hakupenda kabisa. Na inawezekana yafanana na mtu labda mmoja hapa. Warumi 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Hauwadharau wingi wa wema wake. Kumbuka tunaangalia wema wa Mungu, eh?
Oh yes.
Msahau topic, msahau topic. Tunaangalia wema wa Mungu. Kwa nini Mungu akufanyie wema? Anasema wewe au wadharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu anaokufanyia wakuvuta upate kutubu. Namalizia Nyakati wa pili 32:22-25. Ndivyo Bwana alivyomuokoa Hezekia. Na usikilizeni hapa. Haya maisha yanawahusu wengi. Hey. Andika andiko afu nisikilize. Kwa sababu haya yanawahusu asilimia 99 hapa. Ndivyo Bwana alivyomuokoa Hezekia. Weka jina lako pale. Weka jina lako pale. Ndivyo Bwana alivyomuokoa. Ndivyo Bwana alivyokuokoa. Now, ndivyo Bwana alivyomuokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu. Senakeribu alikuwa ni adui. Mnaosoma hii Biblia story, alikuwa anataka kuwaua. Anataka kumuua Hezekia, na Hezekia alikuwa mfalme. Alitaka kumuua Hezekia na watu wake. Bwana akafanyaje? Hamjanijibu. Bwana akafanyaje? Akamuokoa nani? Na mikono ya adui, si ndio? Na angalia. Ndivyo Bwana alivyomuokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa adui anaitwa Senakeribu, mfalme wa Ashuru, na mkononi mwa wote akawaongoza pande zote. Bwana amemuokoa, msahau hiyo neno. Ina mtu anataka kumuua, lakini Mungu amemuokoa. Mstari unaofuata, watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu. Sema shukrani.
Shukrani.
Watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda. Hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa yote. Mungu akamtukuza.
Oh yes.
Kilichofuata, few moment later, katika siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa, hatari ya kufa. Akamwomba Bwana, naye akasema naye akampa ishara. Walakini kadri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia hivyo, kwa kuwa moyo wake ulitukuka Kwa hiyo ikawa hasira juu yake na juu ya Yuda Yerusalemu. This guy is very foolish. Kwanza alitakiwa uawe. Hello. Alitakiwa kufanyaje? Biblia inasema Mungu akafanyaje? Sasa hebu angalia. Kulikuwa na wafalme wawili. Kulikuwa na Hezekia na Senakeribu ambaye alikuwa ni mfalme wa Ashuru. Anakuja kumuoa Hezekia. Mungu akamuokoa Hezekia. Biblia inasema mataifa yote waliposikia mkono wa Mungu ulivyomuokoa Hezekia, watu wote wakaja wakamletea nini? Zawadi kama mfalme, kumpongeza, hongera bwana. Lakini Biblia inasema zile zawadi zikampa kiburi, akamwacha Mungu.
Oh yes.
Weka mstari, ndio maisha yenu asilimia 99 hapa umekaa kama vile malaika wa zamu, lakini tusome wote, lakini 1 2 3. Moyo wako ulifanyaje? Ulitukuka. Neno kutukuka ni kiburi, Kwa hiyo ikawaka hasira juu yake. Hasira nani? Ya Mungu. Na juu ya Yuda na Yerusalemu, hadi akawakosesha na wasiokuwemo. Kuna watu mnakosesha nyumba nzima kwa sababu ya upuuzi wenu.
Yes.
Nimekuona mtu mmoja hapa hapa kanisani, tumemwombea maisha magumu, wanakuja kwa daladala, umepata gari, baadaye anamwombea mke wake, nimeanza kuota ile kanisa ni fake. Kwa hiyo umeanza kuota baada ya kufanikiwa. Mr. Dreamer. Kwa hiyo Mungu akukutokea ukiwa kipindi una hela ulikuwa unaota tu unakimbizwa mashimoni. Now ndoto zimechange, unamuota mtumishi anamkia. Okay, basi namkia, si ushukuru mkia umekupa kazi. I don't know huwa mnawaza nini, afu unafikiri Mungu huwa hakuachi. Sio kwamba mimi ndo nakulani. Kwa mujibu wa hilo andiko, Mungu huwa anachukia mno. Mungu anachukia mno. Mungu anakufanyia mambo afu ndo unaanza kuona ubaya. So Biblia inasema Hezekia akatukuka na ikawa hasira, na mkiendelea mwisho wake ulikuwa mbaya sana Hezekia. Ikawa hasira. Kwa nini Biblia inasema hakumshukuru Mungu, hakumtukuza Mungu, hakumpa Mungu utukufu. Mungu akufanyii mema uenjoy, anakufanyia mema umshukuru. Kumshukuru Mungu unaweza kumshukuru kwa aina yoyote. Kuna kumshukuru Mungu kwa maneno, kuna kumshukuru Mungu kwa nyimbo, kuna kumshukuru Mungu kwa zawadi au sadaka. Vyo vyote utakavyoweza kadri Mungu alivyokufanikisha. Mshukuru Mungu. Huwa anawaambia Mungu unapompa shukrani sio kununua fadhili, huwezi kununua fadhili za Mungu. Ni tendo la kuonyesha kuguswa basi.
Yes.
Sasa ushauri wangu ni ufuatao. Unapokuwa unamuomba Mungu jambo lolote, usisahau kumshukuru Mungu kwa ndani yake. Maombi yako yasiishe bila shukrani.
Yes.
Ni ushauri wangu.
Oh yes.
Na maandiko yanatuagiza hivi ninapomalizia. Timotheo wa kwanza 2:1 nini? Basi kabla ya mambo yote, kabla nini?
Mambo yote.
Nataka dua, namba 1 dua, na sala namba 2, maombezi namba 3. Na maana unapofanya dua yako, unapofanya sala yako, unapofanya maombezi ama kufanywa maombezi, pawe na shukrani, viambatane pamoja.
Oh yes.
Tena Biblia inasema vifanyike kwa ajili ya watu wote. Isha kwanza mpaka hapo. Nataka ibada muidedicate kumshukuru Mungu kwa mema yake zaidi ya kuomba chochote.
Oh yes. Oh yes.
Tumekubaliana?
Oh yes.
Kwa sababu kama ni kuomba huku umeomba vingi, kama ni kuombea umeombewa vingi, lakini umesahau kitu kinaitwa na shukrani. Tuseme wote na shukrani.
Na shukran.
So Biblia inasema dua zifanyike, sala zifanyike, maombezi yafanyike, na tujibu upande huu na
Shukran.
shukrani. So ni very very important unapokuwa unaomba chochote, shukrani isiwe mbali. Tuendelee kusoma. Now tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu gani? Chukua kipengele kushukuru pale, vingine viache. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wafalme wote na wenye mamlaka. Neno wafalme maana yake watawala na wenye mamlaka. Unajua ni rahisi au ni vyepesi, nitumie neno ni vyepesi kulaumu juu ya kiongozi. Lakini swali, hakuna kitu chema anafanya? Tuongee ukweli, tatizo lenu mmekaa kivyama sana. Ukitaka kukaa na Mungu vizuri, usiwe mwanasiasa. Na hata ukiwa uko kwenye siasa, unapokuja mbele za Mungu usiende kama mwanasiasa. I don't know kama unapata knowledge, I mean, unapata logic. Mwanasiasa anapoenda mbele za Mungu asiende kama mwanasiasa. No, ukienda kama mwanasiasa mbele za Mungu huwezi kuappreciate vitu vya watu wengine kwa sababu siasa yako inakubana.
Oh yes.
So ukija na uchama wako hapa, mimi ni chama hiki, huwezi kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais. Huwezi. Maana yake itikadi yako inakuonyesha makosa tu. Si unaongea na watu hapa?
Oh yes.
Unapoenda mbele za Mungu usiende kama mwanasiasa, hata kama wewe ni mwana, kwa sababu ukienda na itikadi ya siasa Hautawaappreciate wengine na huwezi kuwaombea kwa sababu itikadi yako haikupi kuwaombea mema wala kuwatakia mema. Kwa mfano, rais ni wa chama fulani, mimi naenda kumuomba Mungu na kumshukuru na mimi niko chama kingine. Unafikiri nitamshukuru kwa lipi? Sina cha shukuru sababu kile kitu ni kibaya. Lakini Biblia imekataa. Inasema unapoenda mbele za Mungu kuomba, unapokuwa unahitaji mahitaji, cha kwanza mshukuru kwa ajili ya watawala.
Yes. Oh yes.
It's scriptural. Rudisha pale. Rudisha pale. Tusome wote 1 2 3 kwa ajili. Lakini mnakumbuka tulikotoka, anasema sala, maombezi, dua na nini? Na shukrani zifanyike.
Shukrani.
Zile sasa chukua dua hivi vyote toa. Tudili na shukrani. Kwamba dua ifanyike kwa ajili ya wafalme wote, sala zifanyike kwa ajili ya wafalme wote, maombezi yafanyike kwa ajili ya wafalme wote, lakini shukrani pia. So you can't tell me kwamba apostle sina chochote cha kumshukuru mbunge. At least hata kama afanye kitu, bunge lenu linatajwa, jimbo lenu. Simaanishi kwamba kila kitu kinachofanywa na watu ni kizuri. No, understand me.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye sifagiragi ujinga. Najaribu kukupa elimu ya kibiblia kwamba unapoenda mbele za Mungu ili Mungu akuelewa, usiende na itikadi. Shukuru kwa ajili ya watu wote.
Oh yes.
Rais ukimwangalia kuna mema, mawaziri ukiangalia kuna mema, wakuu wa mikoa kuna mema. Shukuru hata kwa hilo, alafu ndo muulize sasa haya mengine unataka sasa. Si unaongea na mtu hapa?
Oh yes.
Ndio uje useme sasa tuna barabara, sasa tuna hiki, sasa jambo hili hivi, sasa tunahitaji haki. Sasa lakini wewe kila siku mpaka Mungu anajiuliza, je, hajawahi kuona mema? Okay, achana na huyo. Unapoenda kumuomba Mungu mumeo abadilike, anza kumshukuru Mungu, kuna chema najua kipo.
Yes.
Kama unajua, kama unadhani chema kipo, angalia mtoto kisogo anafanana na mmeo. At least anza na hivyo. Mungu anakushukuru kwa hii kisogo. Naongea kama utani, lakini what I mean, mshukuru hata kwa uzao, maana mwingine hana.
Oh yes.
Why do you see bad things always? Am I talking to you? Am I talking to you?
Oh yes.
Kuna mama mmoja alisema mtoto amenishinda, mtoto kashindikana, huyu mtoto si ni mzaje? Ah, at least tunaitwa mama. Kamshukuru Mungu naitwa mama. I don't know kama naongea na mtu hapa.
Oh yes.
At least huyo mtoto wako huyo mwizi amekufanya unaitwa nani? So jifunze shukrani. Sio namsaidia mtu hapa.
Oh yes.